Ya vita. Wakristo wengi wanaimba wimbo nasema, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari. Na wengine wanaimba tambalale kwa Yesu, tambalale, tambalale kwa Yesu, tambalale. Hiyo ni vionjo tu vya Wakristo kuonyesha kwamba Yesu alipokufa pale msalabani, basi alichukua udhaifu wetu, alichukua kila mzigo ambao ulipaswa kututesa, aliubeba kwa niaba yetu. Na ukienda ndani zaidi utaona ni kweli, lakini ukija mwilini utaona ni kama ni misemo tu, kwa sababu kama kuna watu wanapitia magumu, basi ni Wakristo wanaomwamini Yesu Kristo. Sasa kwa nini? Ni maandiko yako wazi kabisa, kitabu cha Wakorinto sura ile ya 16 na ule mstari wa 9. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa na wakufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kumbe kweli mtu yoyote aliyemwamini Yesu Kristo ameandaliwa mlango wa baraka, na huu sio mlango wa kawaida. Na pengine wanaosoma maandiko wataenda mbali zaidi kwenye maandiko mengine, kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 11 anasema, malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Sasa Wakristo wanaposoma maandiko haya wanaona tayari ni kazi ambayo imekwisha kukamilishwa. Kwa Mkristo anapitia ugumu, anasubiri kwamba malango haya kwa kuwa yako wazi, watu watakuja kuleta utajiri. Lakini amesahau ya kwamba Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9 Mungu anasema, nimekufungulia mlango mkubwa na wa kufaa sana, lakini wako watu wengi wanaokupinga. Sasa mtu huyu anasahau ya kwamba uko upinzani, haamini kwa habari ya kwamba uko upinzani, kwa anakaa akisubiri Mungu atafanya. Na wengi wameenda mbali zaidi, wanasema kama ipo ipo tu, sio kweli. Na ndio maana Mungu anasema watu wangu wameangamizwa kwa kukosa kuwa na maarifa. Maarifa anayoyataja ni haya ya kwamba ni kweli unachokiamini ya kwamba milango ya baraka zako iko wazi, ni kweli, lakini kwenye hiyo milango wako wapinzani. Ukijiuliza, Mungu atakufunulia anayepaswa kupambana na wapinzani nani. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 anasema, nimekupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Sasa hii ni amri. Amri huwa inatolewa jeshini, sio hiari. Anayeambiwa, anayepewa amri huyu ni Mkristo. I have given you authority to tread upon serpents, scorpions and all power, evil powers. Na huyu ni Mkristo ambaye amesahau ya kwamba pamoja na kwamba milango yake ya baraka iko wazi, mlango wake wa uponyaji uko wazi, mlango wake wa ndoa uko wazi, mlango wake wa biashara uko wazi, mlango wake wa ajira uko wazi, mlango wake wa huduma uko wazi, mlango wa connection na watu muhimu uko wazi, mlango wa mtaji wako upo wazi, lakini wako wengi wanaopinga. Ndio maana Biblia inasema vita yetu siyo ya damu na nyama, si katika mwili. Soma kile kitabu cha Korinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4, utaona Mungu anasema kwa habari ya vita. Kumbe sisi tuna vita, kumbe vita iko. Mlango huo hapo umeuona, fedha ni hizo hapo, ndugu aliyekuahidi ni huyu hapo, ajira umeiona kabisa, umefanya na interview, umeahidiwa utaanza kazi tarehe 1. Sasa unasubiri tarehe 1, subiri ukutane na ya kukutana nayo tarehe 1. Unapofunguliwa mlango wa kufaa, mlango mkubwa wa kufaa maisha yako ya rohoni na mwilini, ni wakati wa kupambana usiku na mchana, kuomba usiku na mchana, ya kwamba sitakubali chochote ambacho kinainuka dhidi ya kazi yangu, dhidi ya huyu mtu niliyepewa na Mungu, dhidi ya nafasi yangu. Kwa jina la Yesu Kristo nakiangusha, naharibu kila upinzani kwa jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na kila fikra za kipepo, fikra za mpinga Kristo, fikra za wachawi, kwa jina la Yesu naziangusha. Kila fikra inayopinga mapenzi ya Mungu juu yangu, anguka chini kwa jina la Yesu Kristo. Vyovyote utakavyoomba, lakini haya ni maombi ya vita kuhakikisha chochote ambacho kinainuka kuzuia baraka ambazo zimeachiliwa. Kumbuka mlango wako umefunguliwa na huu mlango ni wa kufaa sana. Sasa ni kazi yako kupambana na chochote kinachoinuka kwenye hilo lango.
Pengine ni wachawi, pengine ni mizimu, pengine ni majini, pengine ni watu kabisa mwilini kabisa. Sasa kazi yako ni kuhakikisha unasafisha. Ninasafisha njia yangu kuelekea tarehe 1 ambayo nimeahidiwa ajira yangu. Hayuko mtu atasimama mbele yangu, kama ilivyoandikwa Yoshua sura ya 1 mstari wa 5. Hayuko mtu atakayesimama mbele yangu. Yeyote anayesimama kwenye nafasi yangu ninamwangusha kwa jina la Yesu Kristo, ninambomoa bomoa kwa jina la Yesu Kristo. Sasa pengine nitumie dakika moja sasa nikupe at least mwongozo ambao unaweza kukusaidia. Wengine hawajui kabisa kuomba. Unaanza kumshukuru Mungu kwa kuwa hivyo ulivyo tu umepewa neema pamoja na maasi yote pengine na ubaya wote. Mungu amekupa neema ya kuendelea kuishi. Lakini mara nyingi tunaanza, Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya afya, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, ninakushukuru kwa ajili ya kibali. Kwa unataja yale mambo ambayo unayaona. Lakini hatua ya pili unaanza kuungama dhambi zako, tunaita maombi ya toba. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaomba unirehemu, unisamee dhambi zangu, nimefanya moja, nimeiba. Unataja zile dhambi zako, unamwambia Mungu nirehemu. Hatua ya tatu unaweza ukaomba kibali. Zaburi ile 19 mstari wa 14, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako e Bwana. Kumbe maneno unayoyaomba yale yapate kibali. Unaweza ukaomba Mungu akupe kibali. Lakini sasa hatua ya nne unaanza kutamka matamko makubwa. Unaweza ukatumia Luka sura ya 10 mstari wa 19, na imeandikwa hivi: nimekupa amri ya kukanyaga nyoka na nge kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Chochote ambacho kimesimama kwenye lango langu la baraka, kwenye afya yangu, ninakikanyaga, iwe ni wachawi, ni mashetani, na wakanyaga kwa jina la Yesu Kristo, wako chini ya miguu yangu. Kumbuka, unapotamka matamko makubwa namna hii na unaamini maandiko, ndivyo inavyokuwa. Maisha yako wewe yako hivyo yalivyo, kwa sababu kuna mtu mmoja alitamka matamko yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndio maana manabii wana nguvu kubwa. Kwa nini? Kwenye vinywa ndiko kunatokea nguvu ya uumbaji. Kwa hiyo unapotamka na kanyaga chochote kilichosimama kwenye lango la biashara yangu, lango la familia yangu, kwa jina la Yesu Kristo na kanyaga. Lakini unaweza ukaenda Yeremia sura ya 1 mstari wa 10, anasema nimekuweka juu ya falme na juu ya mataifa ili kuharibu, kuangamiza, kubomoa na kung'oa. Sasa unasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nimewekwa juu ya falme na juu ya mataifa ili kung'oa chochote kilichosimama kwenye lango la baraka zangu, ninang'oa, ninaharibu kwa jina la Yesu. Yeyote, iwe ni mtu, ni uchawi, ni vitu vimepandwa kwenye lango ya biashara langu, vitu vimepandwa kwa familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye ofisi yangu, kwenye miradi yangu, nang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Utakapoomba namna hii kwa imani, nakwambia utaishi kile ambacho umekiomba. Na baada sasa ya kuharibu, Mungu anasema nimekuweka pia ili upande na kujenga. Sasa ndipo naanza kuachilia baraka. Ninaruhusu baraka kwenye lango langu la biashara, naruhusu baraka kwenye familia yangu, ninaita watu ambao wamekusudiwa kuniinua kwa jina la Yesu Kristo. Ninaita utajiri wangu, nyumba yangu nzuri. Ninaachilia nguvu ya maombi kwenye maisha yangu ya rohoni. Ninafungua baraka za namna zote, tafungulia. Maana nini? Tayari umemkanyaga adui, umempiga adui, na lango umeambiwa liko wazi. Anza kuita vitu haviji vyenyewe. Unapoita ndipo utaanza kuishi vile ulivyoita. Baada ya hapo unaweza ukamshukuru Mungu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya maombi haya, maana umejibu. Basi barikiwa sana. Shalom, shalom.